Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za uhakika na za kuaminika. Kubwa zaidi leo tuko hapa mjini Morogoro kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zote kuhusiana na vitasa au unaweza ukaita Vitasa Plus au usiku wa vitasa Ijumaa hii Novemba 25 ndani ya uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Vitasa vitapigwa mapambano 12 jumla ndani ya ulingo mmoja. Baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, Dulla Mbabe Mzaramo anarudi ulingoni kuzichapa tena. Je, atashinda pambano hili? Mimi na wewe hatuna majibu, ni swali la kutizama tu, tuone mambo watakavyokuwa. Lakini pia mtu kazi Karim Mandonga na yeye kuzichapa na Said Mbelwa, kubwa kuliko mkali wa Morogoro. TWAHA Kiduku kuzichapa na Victor Hugo Exena kutoka pale nchini Argentina. Haya ni baadhi ya mapambano utakayoyashuhudia usiku huu wa vitasa. Tumeweka kambi hapa sisi REAL Media kuhakikisha kwamba tunakupa update zote kuhusiana na mapambano haya 12. Kutakuwa na mapambano ya utangulizi kabla ya mapambano makubwa kama pambano la Dulla Mbabe, lakini pia pambano la TWAHA Kiduku dhidi ya Victor Hugo Exena kutoka pale nchini Argentina. Kwa hivyo kutakuwa na mapambano 12 ndani ya uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Huu ni usiku wa vitasa. Usikose mtu wangu, mambo haya ni balaa kweli kweli. Wadau wa ndondi nchini Tanzania lakini pia Afrika Mashariki na Kati wako macho kuhakikisha kwamba wanafuatilia mambo yalivyo pale mjini Morogoro. TWAHA Kiduku yeye aliweza kupima vipimo tayari kabisa. Aliweza kupima vipimo jana kuhakikisha kwamba anajiweka sawa, kuangalia uzito, kila kitu, kupima afya kabla kuingia ulingoni. Kwa hivyo mapambano haya lazima upime uzito. Haya ni professional bwana, professional boxing, kwa ni muhimu sana kupima uzito. Lakini Karim Mandonga mtu kazi, yeye atapigana na Said Mbelwa ambapo na yeye pia aliweza kupima uzito pamoja na vipimo vingine vya afya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa kabla ya kupigana leo hii. Itakuwa mapambano makali kweli kweli, watu wengi wanategemea kuona mapambano hayo. Lakini pia Dulla Mbabe na yeye pia aliweza kupima uzito pamoja na afya kuhakikisha kwamba yuko sawa kwa ajili ya kuingia ulingoni ambayo ni leo. Mapambano haya sasa yako live na sisi tuko live. Tukutakia siku njema na usisahau kusubscribe channel hii. Bye bye.